Nahitaji nakosa kula, nahitaji nile vizuri, ila nakosa. Nataka nisome kama wenzangu, lakini
Muda mwingine wazazi wanachangia kwa namna moja ama nyingine kuwakosesha watoto wao mambo ya msingi na kuwasababisha watoto wao kukosa elimu na kuwa na matendo maovu. Hii imekuja baada ya KTV kutembelea familia ya Siti Ali Kombo, mkazi wa Matopeni, shehia ya Mtoni Kidatu, ambaye anakabiliwa na changamoto mbalimbali katika maisha yake. Ulezi wa watoto watano pia unamwangalia yeye. Maisha yake yamekuwa ya shida kila kukicha tangu kuachana na mumewe ambaye kwa sasa ni marehemu, na amekuwa akiishi kwa msaada wa majirani waliomzunguka. Na hebu tumsikilize.
Nimekaa kwanza nikaolewa, nilipokushaolewa alafu tena mume wangu akafa. Alipokusha kufa tena ikawa ndo vile na watoto. Nilipokusha kuwa na watoto tena ndo kama vile tena ikawa pakukaa sina, mpaka sasa hivi imefikiria ndo vile na hangaika na watoto, cha kusomesha sina uwezo cha kusomesha, pakukaa, cha kukila tabu ndo kama hivyo. Saa nyingine ndio nikaombe kwa jamaa zangu, saa nyingine nipate, saa nyingine nisipate, nilale hivyo hivyo.
Kama unavyoona hicho ndo choo ambacho kwa kweli muda wowote ule nikikwambia uingie, hata wewe huwezi kuingia kwenye choo kama hicho. Asubuhi, mchana, hichi choo kinatumika usiku tu. Sasa sijui haja zao wanaenda kuzitekelezea wapi. Ukiangalia ndo kama unavyoona ni makuti, choo chenyewe ukisimama mwili mzima unaonekana kwa muda kama huu hapa wa mchana. Usiku tu ndo wanatumia hapo. Kwa hivyo kuna haja mtazamaji wa KTV kuangalia swala hili kwa jicho la pili. Kama wewe ni binadamu ambaye umeguswa na swala hili la Bisiti ambaye anaishi na watoto wake maeneo haya hapa, na hivi karibuni anaondolewa kwenye nyumba hii. Sijui yeye mwenyewe hafahamu ni wapi ataelekea yeye na familia yake pamoja na watoto, na bado watoto wanahitaji kusoma, wanahitaji baadaye kuwasaidia ndugu zao. Mtazamaji wa KTV TZ Online, kama unavyoona hali halisi, hiyo ndio nyumba ya Bisiti ambaye anaishi na watoto wake sita, wa kiume wanne, wa kike mmoja, ambao ni watano pamoja na mama mtu. Hii ni familia ambayo baba ameshafariki, lakini hata kama baba kabla ya kufariki maisha yao yalikuwa ni ya tabu, na kwenye nyumba hii pia ni wamehifadhiwa na mtu ambaye mwenye huruma. Na hivi sasa hivi mwenye huruma huyo ambaye aliwahifadhi katika nyumba hii baada ya kuwaona wanahangaika hapa na pale, anahitaji kuendeleza nyumba yake na anahitaji hawa Bibi Siti pamoja na wanaye waondoke kwenye nyumba hii ili aweze kuendeleza ujenzi wake. Hivyo mtazamaji wa KTV, kama binadamu mwingine, kama wewe pia una imani kwa namna moja ama nyingine, ukiangalia mazingira haya hayaridhishi hata kidogo kwa binadamu kuweza kuishi. Ukiangalia paa ya nyumba, mvua zikinyesha zinanyeshea ndani humo. Lakini pia ukiangalia madirisha, ukiangalia sehemu yenyewe, yani inasikitisha kwa kweli kwa namna moja ama nyingine.
ni kitu kama hakuna tena hivyo hivyo.
Wenzenu huko mitaani wanawaambiaje?
Nitaambia baba yenu kashakufa. Nahitaji nakosa kula, nahitaji nile vizuri, ila nakosa. Nataka nisome kama wenzangu, lakini jamii naomba itusaidie tupate sehemu ya kuishi, ili tupate kusoma kama wengine.
Lakini pia KTV haikuishia hapo, ilizungumza na majirani ambao wanaguswa na hali hiyo.
Ni mwenzetu anateseka sana, ana family kubwa na yeye, alhamdulillah, Mungu atuwekee, lakini maisha yake mazito sana. Tase tunasikitika, wakati mwingine machozi yanatutoka anavyoishi, nyumba ya kuazimwa, hali yake ya chakula anahangaika, watoto wanahangaika, anafika kulia mpaka tunakuja naita sasa wanakuja kuchukua chakula hapa. Yani natumiza sana maisha yake anavyoishi pale, anasikitika sana, sema mimi hapa wenyewe wakija wakanifukuza mimi nitakwenda wapi? Yanatuumiza sana maisha yake alokuwa nayo. Tunaomba watu tusaidiwe, asaidiwe yule mama ili na sisi tutapata faraja na watu watapata faraja mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ehe.
Huyu mama niupo kwa muda kiasi ya miaka 3 sasa hivi tena hapa. Lakini hali yake na maisha yake, kibanda kile kaazimwa, ile nyumba anayokaa, na sasa hivi nasikia mwenyewe anaitaka. Sasa kiasi hana pa kukaa na watoto walionao hawapungui 5 mpaka 6, na ikiwa ni maskini ya hali ya chini kabisa. Kwa hivyo ni vizuri ikiwa kwamba watapata matajiri kumsaidia, kwa sababu wale watoto hawana baba, wapo tu. Majirani unajua si wengi wenye uwezo katika eneo hili. Asilimia kubwa labda aje aombe chakula apewe, aombe maji apewe bure, lakini si kitu chengine ambacho kitamsaidia zaidi ya maisha yake na maisha ya watoto wake.
Mtazamaji, haya ndo maeneo ambayo Bisiti anakuwa anapika eneo hili hapa. Lakini pia kama unavyoona, hii ndo nyumba yake ambayo ni nyumba ambayo alifadhiliwa ili aishi na watoto wake, lakini hivi karibuni ataondoshwa na hajui sehemu gani ataelekea yeye na watoto wake. Mtazamaji, nini maoni yako kuhusiana na swala hili? Tutumie komenti yako hapo chini ya video hii. Usisahau kusubscribe KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.